Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ma min muslim, hakuna katika Muislamu, yaghrisu gharsan, atakayepanda mti, au yazrau zar'an, au atakayeotesha mazao, fayakulu minhu at-tayr, akawa amekula ndege, au insanu, au amekula mwanadamu, au bahimatu, au mnyama, illa kana lahu bihi sadaka, isipokuwa kile kitakachokuwa kimeliwa kwake yeye itakuwa ni sadaka. Na katika riwaya nyingine, wama surika lahu minhu sadaka, na kile kitakachokuwa kimeibiwa pia kwake yeye kitakuwa ni sadaka, au kama akala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inaonyesha umuhimu wa mtu kupanda miti, mtu kupanda mazao, mtu kuotesha mimea. Uislamu ni dini ambayo inahimiza Waislamu wafanye ukulima, Waislamu wapande mazao, Waislamu wapande matunda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu akiwa amepanda mazao yake, akala ndege, akala mnyama, akala mwanadamu, au hata mtu akaiba, kile kilicholiwa au kilichoibiwa kwake yeye itahesabiwa kuwa ni sadaka. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupenda kuotesha mazao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.